Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kama bado unaona mafuriko haya sasa hayajakugusa, lakini uko maeneo ya mabonde, ni muhimu sasa kujiepusha kukaa eneo la ambalo utakuwa umenusurika. Sasa hivi tunahangaika na mikoa mitano. Mkoa wa Pwani, wilaya zake za Rufiji na Kibiti, kata 17 ziko kwenye maji. Mkoa wa Morogoro, wilaya 4, Kilombero yenye halmashauri za Ifakara na Mlimba, lakini wilaya ya Malinyi, Kilosa na Ulanga, kata 50 ziko kwenye maji. Nimetoka huko kuona na kuzungumza na wananchi. Hali hii ambayo leo inatukabili hapa kwenye mikoa hii miwili kwa mazingira haya, vile vile mkoa wa Lindi, juzi mvua nyingi zilivamia mji mpaka hospitali ya mkoa ilikuwa na maji, wodi zote ziliingia maji. Arusha maji yalihamia jijini Arusha, yamepita mahali ambako hakutazamiwa kupita maji hayo. Lindi hatukupoteza mtu, lakini Arusha tumepoteza Watanzania vijana 6 wanafunzi, baada ya dereva aliyeng'ang'ania kukatiza panapopita maji, maji akabeba na basi lililobeba wanafunzi, wanafunzi 6 wamepoteza maisha. Lakini hali hii pia Mbeya, mlima umeporomoka, umefukia nyumba 19. Tunashukuru Mungu pale tukupata tatizo, kwa sababu walipoona dalili na kwa sababu kulikuwa na mto, maporomoko ya mwanzo walikuwa wanaingia kwenye mto huku akaanza kukimbia. Baada ya mto kujaa matope yalipohamia kwenye makazi, amepoteza shule na nyumba 19. Kwa hiyo hali ya unyeshaji wa mvua inaendelea. Lazima tuelezane kwamba lazima tuwe tayari, tujitahidi kuepuka madhara haya kwa kuondoka maeneo ya bonde tukae maeneo rasmi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.